Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Amina Nassoro Makilagi, mbunge wa viti maalum.
Sheria ya ndoa imekuwa ni sheria kandamizi kwa wanawake na watoto. Je, ni lini sheria hii italetwa bungeni ili ifanyiwe marekebisho? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Katiba na Sheria, na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe anakwenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Amina Nassoro Makilagi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya ndoa ya mwaka 71 ni matokeo ya mjadala mpana na shirikishi kupitia waraka wa serikali namba 1 wa mwaka 69. Lengo la mjadala huo lilikuwa kupata mwafaka kuhusu maudhui ya sheria hiyo ambayo yaligusa imani, mila na desturi za Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya miaka zaidi ya 20 kupita tangu sheria hiyo ya ndoa itungwe, serikali kupitia tume ya kurekebisha sheria iliifanyia mapitio sheria hiyo na kubaini maeneo kadhaa yenye udhaifu na hivyo kuhitaji kufanyiwa marekebisho. Kutokana na maoni hayo ya tume, Wizara ya Mambo ya Katiba na Sheria iliandaa mwaka 2008 waraka wa Baraza la Mawaziri uliokuwa na mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya ndoa ya mwaka 71. Kwa kuzingatia chimbuko la sheria hiyo, Baraza liliiagiza wizara kuandaa waraka maalum wa serikali, yani white paper, ili kupata mjadala mpana na shirikishi kama ilivyokuwa awali. Mapema mwaka 2010 wizara ilikamilisha maandalizi ya waraka huo ambao pamoja na kubainisha hoja ambazo wananchi wangetakiwa kuzitolea maoni, uliainisha utaratibu wa kukusanya maoni ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi Disemba 2010, kabla waraka huo haujajadiliwa na kuridhiwa na Baraza la Mawaziri, mchakato wa mabadiliko ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukaanza na kulilazimu baraza kusitisha kwa muda mchakato wa marekebisho ya sheria ya ndoa. Serikali ilikuwa na matarajio kwa wakati tume ya mabadiliko ya katiba inakusanya maoni ya wananchi kuhusu mabadiliko ya katiba, wananchi wangetoa maoni kuhusu sheria ya ndoa, mirathi na kadhalika. Baada ya tume ya mabadiliko ya katiba kukamilisha kazi yake, ilibainika kwamba wananchi wengi hawakujielekeza kwenye maudhui ya sheria ya ndoa. Hivyo Wizara ya Katiba na Sheria ikaamua kuendeleza juhudi za awali kwa kukamilisha taratibu za kupata maoni ya wananchi kwa utaratibu wa white paper. Zoezi hili litakamilika ndani ya muda si mrefu.
Mheshimiwa Amina Makilagi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na kuipongeza serikali kwa kuleta mswada, na bunge iliyopita wabunge tukatunga sheria kali sana ambayo itawabana wale wote waliokuwa na tabia ya kuwaoa watoto. Ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni hivi karibuni Mahakama Kuu ya Tanzania iliagiza serikali ifanyie marekebisho sheria ya ndoa ya mwaka 71. Kama kweli dhamira ni nzuri kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza, ningependa kujua ni kwa nini serikali iliamua sasa kukata rufaa badala ya kutekeleza maamuzi ya mahakama. Swali la pili, kwa kuwa sheria bado nyingi sana ambazo ni zinawakandamiza wanawake na watoto bado zipo katika nchi yetu ya Tanzania, zikiwepo hata sheria za kimila na nyingine na nyingine. Ningependa kujua sasa serikali ina mkakati gani na hasa Wizara ya Katiba na Sheria kuhakikisha inaleta sheria zote kandamizi zinazowabana wanawake na watoto ili sheria hizo ziweze kuzifanyia marekebisho. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Amina Nassoro Makilagi kama ifuatavyo. Kwanza naomba nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Amina Makilagi kwa kupigania haki za kina mama bila kuchoka. Matunda ya juhudi zenu wewe mwenyewe Mheshimiwa pamoja na wanawake wenzako yanaonekana. Sasa kuhusu kesi iliyokuweko mahakamani na kwa nini mwanasheria mkuu wa serikali imebidi akate rufani.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimeeleza katika jibu langu la msingi kwamba serikali inaona tatizo katika sheria ya ndoa, sio kwamba haioni tatizo. Kilichotupeleka mahakama rufani ni vitu viwili. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya ndoa ya mwaka 71 tayari iko katika mchakato chini ya wizara yangu, na utaratibu tunaoutumia tulidhani itakuwa vema kwa mshikamano wa taifa letu tukaendeleza majadiliano kama tulivyofanya wakati wa kuitunga hii sheria mwaka 71. Sisi tunataka tu kupata busara za mahakama rufani kuhusu hilo swala. Lakini pili, haki ya ukata rufani sio tu ya wananchi, lakini vile vile hata serikali pale ambapo inaona kuna kitu ambacho kinahitaji kupewa msimamo madhubuti zaidi. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, anaweza akatokea jaji mwingine wa mahakama kuu akatoa uamuzi tofauti, kwa sababu wote wako katika maamuzi. Sasa tunachotafuta na anachotafuta Attorney General ni kupata sasa maamuzi kwenye mahakama yetu ya juu katika nchi. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa bado kuna baadhi ya sheria zinamkandamiza mwanamke, lakini naomba nimhakikishie Mheshimiwa Amina Makilagi na wanawake wenzake kwamba tumepiga hatua kubwa mno toka uhuru katika kuhakikisha kwamba mwanamke anapata haki sawa kama ambavyo katiba yetu inavyosema chini ya ibara ya 13. Tukumbuke tumefanya mabadiliko ya sheria nyingi. Tukumbuke sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 imeondoa kabisa ubaguzi uliokuwepo kwa mwanamke. Sasa hivi mwanamke ana haki sawa chini ya sheria hizo. Leo Mheshimiwa Naibu Spika, si kawaida tena kwa mume akatoka tu asubuhi akauza nyumba akauza kiwanja bila kupata ridhaa ya mama, na mama akienda mahakamani hiyo sale ama mauzo hayo hayana maana kabisa. Leo hii akina mama talaka itokei akaondoka hivi hivi, lazima kugawana matrimonial property. Hizo zote kwa kweli ni faida ambayo tumezipata katika mabadiliko mbalimbali. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, nenda jela. Wafungwa wengi wanaotumikia vifungo virefu katika nchi hii ni wale ambao wana makosa ya kunyanyasa akina mama. Namshukuru Mheshimiwa Makilagi ameelezea kuhusu sheria tuliyobadilisha juzi tu hapa, sheria ya elimu, ambapo leo hii mtoto wa kike aliye sekondari, aliye shule ya msingi akipata mimba, ole wako wewe uliyefanya hivyo. Yote hii ni kulinda. Na baada ya muda si mrefu, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaleta mswada hapa wa msaada wa sheria, huduma ya msaada wa sheria ambayo nakuhakikishia Mheshimiwa Naibu Spika utakuwa mkombozi mkubwa hasa kwa kina mama walioko vijijini ambao katika mfumo tulio nao usiojali mtu kutokujua sheria, kwamba ignorance of the law is no defense, akina mama wengi watafaidika sana.